Na mtazamaji, umaarufu wa Rigathi Gachagua pale Mlima Kenya unazidi kuwa tishio kwa serikali ya Kenya Kwanza, na William Samoei Ruto anaendelea kufanya juu chini ili kutafuta mbinu ambayo ataitumia kumdhibiti Rigathi Gachagua kabla ya mwaka wa 2027. Ndio unaona William Samoei Ruto anaendelea kuchagua viongozi zaidi kutoka pale Mlima Kenya na kuwaweka ndani ya serikali ya Kenya Kwanza ili kuhakikisha kwamba watu wa Mlima Kenya wanaendelea kurudisha ile imani ambayo walikuwa nayo kwa William Samoei Ruto baada ya kumng'atua Rigathi Gachagua ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Aliyekuwa kiongozi wa Mungiki hapa nchini, Mheshimiwa Maina Njenga, ni mmoja ya viongozi pale Mlima Kenya ambao walionekana kuikashfu na kupinga utawala wa William Samoei Ruto. Lakini sasa hivi, mtazamaji wangu, imebainika ya kwamba Maina Njenga amejitosa ndani ya serikali ya Kenya Kwanza na ni kama ndio anatumiwa sasa hivi na William Samoei Ruto ili kudhibiti huyu Rigathi Gachagua na kuhakikisha kwamba Rigathi Gachagua hatoendelea kuwa maarufu pale Mlima Kenya. Kumbuka huyu Maina Njenga ni mmoja wa viongozi kutoka pale Mlima Kenya ambaye ako na wafuasi wengi sana, lakini yeye amekuwa akitofautiana na Rigathi Gachagua. Baada tu ya Rigathi Gachagua kung'atuliwa ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, Maina Njenga inaonekana amekuwa akijitenga na kujihusisha na mambo ya Rigathi Gachagua, na kwa hivyo yeye ako na maoni tofauti na ajenda ya Rigathi Gachagua kutaka kuunganisha watu wa Mlima Kenya na kutaka watu wa Mlima Kenya wajitenge na serikali ya Kenya Kwanza. Na badala yake huyu Maina Njenga hapo jana amethibitisha kwamba yeye ana support ajenda za serikali ya Kenya Kwanza. Lakini kitu kimoja Maina Njenga anastahili kujua ni kwamba sasa hivi kuuza sera za William Samoei Ruto pale Mlima Kenya sio rahisi. Watu wa Mlima Kenya wamefanya maamuzi ambayo hata nani asimame kutoka Mlima Kenya sasa hivi hawawezi wakageuza nia yao na mpango wao wa kumng'atua William Samoei Ruto ifikapo pale mwaka wa 2027. Mtazamaji, nataka nikupe fursa usikize vile ambavyo Maina Njenga alizungumza hapo jana. Yeye anawahimiza watu wa Mlima Kenya wa support serikali ya Kenya Kwanza, jambo ambalo hakuwa analisema kwa sababu huyu Maina Njenga ni mmoja ya viongozi ambao walikuwa mstari wa mbele kufanya maandamano mwaka wa 2023 kumshinikiza William Samoei Ruto aweze kujiuzulu, lakini unaona Maina Njenga amebadili msimamo wake na ni kama sasa yeye na William Samoei Ruto wameanza kufanya kazi pamoja ili kumdhibiti huyu Rigathi Gachagua kabla ya uchaguzi wa urais wa mwaka wa 2027. Hebu sikiza ujumbe kutoka kwa Maina Njenga, mtazamaji, halafu tutaendelea.
We want to make the following Kabiruini declaration. We want to make the following Kabiruini declaration that we will support the president and his deputy to deliver on the election pledges made by Kenyans and the people of the Mount Kenya region. Nĩũrathikĩrĩria atĩ nĩ tũgũ support kĩ president oke o na igana makona oke president oke nigetha arute wĩra afanyie wananchi na pia viongozi warudi mashinani bila vizuizi yoyote. Number 2, tumesumbuana na viongozi sana. Tunasema ya kwamba tutawapatia viongozi wote nafasi, tukianzia Mheshimiwa William Ruto, Kithure Kindiki, mawaziri wote, ma MP wote, ma MC wote wakuje mashinani watufanyie kazi. Watufanyie? Wasipotufanyia kazi, pesa zote za CDF watarudi nazo.
Watarudi na sasa nyinyi mnashinda mkiambiwa kwamba mtukane viongozi, mtukane wahubiri, mtukane nani, waweke kwa social media kila wakati, lakini hiyo ni upuzi mtu. Unanielewa? Maneno ya kushinda hapa mkipigana na viongozi haina maana hata kidogo. Haina maana hata kidogo. Nituraiguana? Hena bata wa kugiana na atongoria kweli? Hena bata? Ithe ti turekere atongoria marute wĩra Makarina? Tuachilie viongozi wafanye ka na tunasema number 3, number that we will engage the government on completion of project embarked and marked by Mount Kenya region, e.g. Mau Mau Road. Makarina, wewe ni rafiki ya Kindiki, si ndio? Wewe ni rafiki ya Kindiki Na wewe ni rafiki ya rais.
Sana ndani sana. Na mimi ni rafiki wa rais.
Hauwezi kumtafuta?
Namtafuta, nyoka yuko ndani.
Yeah?
Nyoka yuko ndani.
Umutafute hii barabara ya Mau Mau Road itengenezwe.
By kesho utakuwa unawaambia tumefanya 1 2 3 na imetimika.
Hii maneno ya kusumbuana na vijana hapa hawezi pigia Kanja.
Hii mambo ya vijana imeisha, na mjue mtoto wenu ni Kanja, na nimeongea na yeye na amesema ako pamoja na nyinyi.
Number 4, that we will engage the government on reforms in tea, coffee subsector that one of our friends failed to deliver. Thĩtiguo ithe hatirĩ mũndũ waremirwo nĩ kũbanga ũhoro wa kahũa na macani. Rĩu rĩ tũtikĩarie na atongoria nĩgetha tũbange mawĩra marĩkũ.
Na mtazamaji, kitu kimoja William Samoei Ruto anastahili kujua sasa hivi ni kwamba ni yeye na Wakenya, bali sio yeye na viongozi. Wale watu ambao watampigia kura pale mwaka wa 2027 ni Wakenya, bali sio hawa viongozi ambao anazidi kuwatumia ili warudishe ile imani yake kwa watu wa Mlima Kenya. Tayari aliwasaliti watu wa Mlima Kenya, na kwa hivyo kama aliwasaliti, hata afanye jambo gani itakuwa ni vigumu wale wananchi kumkubali William Samoei Ruto na kukubali sera zake kabla ya mwaka wa 2027. Hakuna mtu ambaye alidhani ya kwamba siku moja huyu Maina Njenga angesimama na kuanza kuisifu serikali ya Kenya Kwanza. Kumbuka yale mateso na manyanyaso ambayo huyu Maina Njenga ameyapitia chini ya utawala wa serikali ya Kenya Kwanza. Amekuwa akitekwa nyara mara kwa mara, amekuwa akikamatwa kwa sababu yeye ni mmoja ya viongozi ambao walikuwa wanaongoza maandamano ya Azimio pale mwaka wa 2023, lakini sasa unaona yupo ndani ya serikali ya Kenya Kwanza kusupport mipango ya William Samoei Ruto hapa nchini Kenya. Mtazamaji, nitakomea hapo, lakini usiende mbali, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kukufahamisha, na kuomba uniachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment section kuhusiana na vile ambavyo unaona Mlima Kenya inazidi kugawanyika. Kuna viongozi wengine ambao hawako tayari kufanya kazi na Rigathi Gachagua kama huyu Maina Njenga. Yeye amejitenga na wale wengine ambao wanamsupport Rigathi Gachagua na kusupport William Samoei Ruto abanduliwe mamlakani pale mwaka wa 2027. Kabla sijatamatisha mtazamaji, na kuomba ujiunge nami kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa hizi habari ziendelee kujenga familia ya BM Daily Politics.